As good as your own culture. Under any circumstance, Tanzanian culture remains stronger.
And without forgetting Dede the second.
Kwanza ukitaka kuwa mwanamitindo lazima uwe ni mbunifu, uwe unafanya kitu cha kitofauti ambacho jamii nyingine haiwezi kufanya.
Thank you very much.
Mfano kama mimi leo nimetumia organic cotton material.
Thank you.
Organic ni kitu ambacho hakipatikani kiurahisi, ambao watu hawafikiri kukifanya, lakini mimi nimejaribu kukifanya kwa ukubwa wangu zaidi ambao nimeona, na I think you see how people ambao wamechukulia na walivyopenda. Kwa hiyo good things are coming.
Watu wengi wanahitaji kujua labda pengine elimu yako katika upana huu ni ya kiwango kipi, kwa sababu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini sister huyu anafanya mambo makubwa kiasi hichi, kwa nini imekuwa hivi?
Angependa kuwapa taarifa fupi ama uelewa mfupi kuhusiana na wadhamini wetu wa siku ya leo.
Labda unaweza kuambia labda ujuzi huu umeupatia katika vyuo vya ndani ya nchi au ni nje ya nchi?
Kwenye upande wa ujuzi kwa kweli mimi nimelelewa kwenye chuo cha mambo ya sanaa, na sababu mojawapo ya mtu kujiunga pale ilikuwa ni kuwa na sanaa zaidi ya sita, vipaji zaidi ya sita ndio unakuwepo pale.
Kama BioSustain wao wanajihusisha na masuala ya organic, sustainable organic. Angependa kumwalika director ama mwendeshaji mkuu wa BioSustain on stage.
Na nimedumu takriban miaka 7. Nimekaa na kina Diana Magesa, kina Mrisho Mpoto, so mpaka nafikia hapa. So nilipata ujuzi mwingi sana kabla sijaamua kujiingiza moja kwa moja kwenye sanaa.
Aliongea naye leo akiwa airport ama uwanja wa ndege,
Okay, tumekusikia ndani unasema kwamba nimejitahidi kutengeneza angalau nguo zenye asili ya cotton kwa ajili ya maonyesho.
kwa sababu waziri alimkaribisha pale katika Dodoma.
Kuna utata kwenye hili? Wengi wamekremisha kwamba ni nguo aina nyingine tofauti na cotton katika kuonyesha mavazi na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa ni ngumu kwa sababu this is organic cotton.
Anasikitika sana kwa kukosa siku ya leo, lakini anajua amekosa mambo mengi ambayo yanafanyika hapa.
Hii ni organic cotton tofauti na cotton ambazo tumezoea kuzitengeneza. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuanzia kukata, how materials came, yani ilikuwa nimezoea cotton za kawaida, lakini hii ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nimetumia muda mrefu zaidi kuweza kufanya kitu ambacho kitawavutia walio wengi.
Angejivunia sana kutuona wote tumevalia mavazi yetu katika
Okay, maonyesho kama haya tumeona umeanzia katika mkoa wa Dar es Salaam, labda pengine kwa watu wa mikoani, labda pengine Arusha, sehemu ambazo zina watalii wengi, sasa hivi ni vitu vya international zaidi, wengi wazungu wanaguswa sana na vitu hivi unavyofanya. Labda unawaambia nini watu wa kule sehemu mbalimbali kuachana na Dar es Salaam?
Kwa kweli hapa ndo nimeanza. Mfano kama leo ninazindua kampuni yangu inaitwa Dede Cultural Art and Design.
Hatujaongea mengi kuhusiana na mimea ama kilimo kwa ujumla ambacho kinafanyika Tanzania, lakini tungependa zaidi ama angependa zaidi kuwapongeza wakulima.
Hii itakuwa inaandaa matamasha ambayo yanazunguka nchi nzima. Kwa hiyo vijana wana fursa nyingi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Na kama unavyoona kwamba waga siweki kiingilio, it's free entry, ili watu waje kujifunza, kupata ujasiri wa kufanya mambo yao wenyewe.
Organic manake thank you so much on the floor. Organic manake ni kilimo hai.
Okay, serikali inakuangalia, wizara inakuangalia, Baraza la Sanaa la Taifa linakuangalia.
Kumradhi.
Nini maoni yako na ungependa wakufanyie nini kikubwa kwako?
Mimi ningependa wangeongeza vyuo vya sanaa kwa sababu viko vichache Tanzania. Mtu ukitaka kusoma lazima uende Bagamoyo, uende wapi, lakini wangeongeza shule nyingi za sanaa au vituo vingi ingekuwa vizuri.
Je, tunaweza kubashiri ni wakulima wangapi ambao wanajihusisha na zao la pamba kama sijakosea?
Alafu kitu kingine ambacho serikali ingeweza kutusaidia, elimu ya sanaa ihamie iwe kama somo kama unavyosikia hisabati, Kiingereza na Kiswahili mashuleni, kwa sababu zamani kulikuwa kuna stadi za kazi, lakini sasa hivi imekuwa ni kidogo sana, kama TEHAMA imekuwa kidogo, lakini vikirudi kwa uhanda kama mimi nilopitia, kama shule yangu nilotoka, ilikuwa ni kama somo, vipindi viwili kabisa tunavunja tunafanya talent.
Je, ingeweza kwenda kubashiri? Tumeelewana? Wanahusika na kulima pamba kwa mfumo wa kilimo hai.
Na hiyo ndio imenifanya nimefanya fashion show Nigeria, South Africa, na sasa hivi na interview Paris mwakani, nime be invited na nimepata wadhamini wakubwa kupitia majukwaa hayo ya shule na wamenijua kupitia shule.
Wangapi
Ukinicheki kwenye Instagram page yangu, mimi ni rahisi sana. Mfano vijana waliokuwepo hapa wote wanapitia kwenye mikono yangu waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu hii haikuwa biashara.
Aminini sasa kunao wakulima wanajihusisha na kilimo hai kama sijakosea, zaidi ya mkulima organic, kilimo cha pamba.
Niliwapa kitu kwenye kichwa chao kwamba tusifanye kama biashara, tufanye kama ni sehemu ya kupata sisi chance ya kuonyesha vipaji vyetu. Ndio maana umeona kilichofanyika. Ingekuwa tumefanya kama biashara ingekuwa ngumu kidogo.